Mnagawana vidonge vitatu vitatu ninyi majambazi.
Eh.
Kwa jinsi ukiingia katika mikono ya adui, yani sisi askari kwetu kwa tunawaita adui.
Mm. Okay. Aha.
Ukiingia katika mikono ya adui na hauna namna ya kujinyofoa au namna ya kujiokoa, unatakiwa umeze kidonge kimoja.
Mm. Mm.
Unatakiwa umeze kidonge kimoja ili ufe.
Mm. Ah.
Kama kwenye bunduki hauna risasi, na kama unazo risasi basi unaweza ukajimiminia mbili zinakutosha,
Okay. Mm. Mm.
ujipige risasi ufe kuliko ukamatwa.
Kuliko kukamatwa. Hofu ipo kubwa sana kwenye kukamatwa.
Yes, exactly.
Nini kinatokea ukikamatwa? Au hofu ni ipi sana kwa jambazi ikitokea amekamatwa?
Hofu ni kwamba wewe ukikamatwa unaweza ukapata mateso ukatutaja na sisi wengine.
Mm.
Kwa hiyo bora ufe peke yako, usitutaje na sisi.
Unahisi hilo kila jambazi alikuwa analizingatia la kunywa kidonge?
Yes, hicho ni kiapo.
Mm.
Kama umekamatwa na uko katika mazingira ambayo huwezi kabisa kujinyofoa, meza kidonge, ufe kiume.
Mm. Ufe kiume. Mm.
Jeshi la polisi Malawi wakimkamata jambazi,
Yeah. Mm.
wanachukua pasi ya umeme wanaiweka mpaka volume, maximum volume ya mchemko,
Yeah. Mm. Mm. Ile inachemka kabisa ile.
inachemka sana.
Ile hata nguo ukiweka hivi inaungua.
Yes.
Eh.
Sasa wewe jambazi unainamishwa pale, unainamishwa, unakuwa mgongo unakuwa meza, ngozi inakuwa nguo ya kunyoosha.
Eh. Unapigwa pasi mgongo.
Taja wenzako wako wapi, maficho yenu yako wapi, na ole wako twende tuwakose.
Eh. Eh.
Kwa wanapitia majambazi wagumu sana kutaja.
Eh.
Sasa katika hali ya mateso makali ya namna hiyo, unaweza ukajikuta unatutaja.
Ah. Ah, sawa.
Ndio maana mimi kama jambazi
Mm.
nikiwa na bunduki,
Yeah.
okay,
Mm.
labda tumeingia kwenye counter attack ya mpambano wa ana kwa ana baina ya majambazi na askari,
Eh.
mimi nimesalimika, lakini nimemteka mmoja wetu.
Okay. Eh.
Nitakrow kama nyoka. Kibani kwamba majambazi wengi wamepitia jeshini,
Ah, majambazi wengi wamepita jeshini.
majambazi wengi wamepitia majeshini.
Lugha rahisi ni wanajeshi wastaafu.
Yes, ni wanajeshi watoro, si wa staff.
Okay. Okay.
Mtu anapotoroka, anapostaafu jeshi, maanake umri wake unakuwa kidogo umepitwa na wakati, umekwenda.
Ah, na kazi kidogo mwili hawezi.
Kwa hiyo anakuwa hawezi hizo purukushani za ujambazi, labda aorganize vijana, yeye anakuwa na watrain mbinu za kijeshi, amiliki kundi.
Au sawa. Yeah. Amiliki kundi. Aha.
Sasa nikikuona wewe umetekwa na askari, sisi tumefanikiwa kukimbia, tutatafuta namna ya kukutafuta, tunatafuta mbinu za kukuokoa wewe, lakini kama haziwezekani, wamekuzingira wale askari, hawajaniona, nipo mita kadhaa, labda niko mita 60,
Mm. Ndio. Okay. Ah.
nimetoka umbali wa kilomita 1 na crawl kwa tumbo, nimewakaribia, niko mita kama 60, hamjaniona kwa sababu nakuja kwa tumbo kama nyoka.
Ndio. Mm. Yeah.
Nimekuona vizuri sana, wamekuzingira.
Yeah.
Kwa vyovyote vile,
Mm.
nikiwa hawawezi kukuua, hawawezi kukuua kwa haraka, kwa sababu mpaka wapate siri, information.
Okay. Information. Mm.
Kama wamekuzidi nguvu na wamepokonya silaha yako, askari huwa hawakuui, sababu akikuua atakuwa amekosa chanzo cha habari.
Mm. Ah. Okay.
Wanataka kujua wenzake wako wapi.
Sawa.
Sasa mimi nikikuona wamekuzunguka na wameminia risasi nyote, wewe mwenzangu na wao,
Mm. Mm. Ndo kanuni ya ujambazi.
ndio kanuni ya ujambazi hasa. Wa maana mimi kuua pale ni wewe jambazi mwenzangu,
Eh. Ah.
na kuweka kwenye target.
Ah.
Risasi za kwanza kwanza zinaanzia kwako, halafu zingine ndio nawazungushia hawa wengine watakaopona bahati yao.
Ah, sawa. Hilo kila jambazi hizo kanuni anakuwa anaambiwa.
Anazijua
Anapewa siri ya mmoja mmoja, au anaambiwa watu wakiwa wote wote pale. Nikiwa na maana hii,
yani.
Kuna viapo au kuna maelekezo ambayo anapewa mtu mmoja mmoja kama hiyo?
Well, iko hivi, majambazi waliopevuka wote wanakuwa na system inayofanana katika utendaji wa kazi.
Yeah. Yeah. Sawa. Okay.
Hakuna chuo rasmi cha ujambazi, lakini mafundisho ya mafunzo ya ujambazi sote tumeyatoa kwa wenzetu waliobobea.
Sawa.
Kuna nchi ambayo inachukua nafasi ya kwanza Afrika kwa ujambazi.
Okay. Ipi hiyo?
Hii ni Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Wale wana hata viwanda vya kutengeneza zana za ujambazi.
Tofauti na silaha.
Silaha zenyewe zinatumika silaha hizi za kawaida, lakini wana viwanda vya kutengeneza vifaa vya ujambazi.
Okay.
Kwa mfano visu maalum vya kutupa, kamba maalum ya kupanda kwenda ghorofani kwa ajili ya kufanya madhara kule.
Sawa.
Yaani wao wana vile viwango vya makomando.
Wanavyo. Okay.
Ana uwezo wa kusoma vitu vingi sana kabla ya kuingia kwenye ujambazi.
Ndio.
Okay. Sasa hebu turudi Uganda, nilitokaje kule Uganda?
Upo bado kwanza upo hospitali pale. Uko hospitali pale, mguu mmoja uko juu kwa mzee wako yule.
Kwa vile
Ngoja na maswali mengine niwe naandika andika hapo.
sasa yule bwana akakunja uso, nikajua kweli huyu bwana ni mzima, ila amezidiwa na maumivu.
Ndio. Sawa.
Akapepesa macho, akaniona, akaniita kwa kidole bila kutoa sauti.
Okay. Ishara.
Nikaenda pale nikamwinamia, nikamsalimu, hakupokea salamu,
Sawa.
sijui hakunisikia.
Yeah.
Badala yake akaniambia maneno, lakini kwa Kiingereza.
Sawa.
Akaniambia, "Clement, I'm really sorry. From now onwards, I won't be in position to pay for your school fees. So I release you to take an option. Remain here in Uganda dealing with banditry business. And if you say no, then take flight back Tanzania immediately.
Okay.
I'm no longer capable to pay for your school fees, even taking care generally for your daily basic needs. Okay? Now this is your option." Anaambia Clement, kuanzia sasa nasikitika kwamba sintokuwa na uwezo wa kuendelea kukusomesha.
Ndio.
Kwa hiyo chagua moja, ubaki hapa Uganda, ujiunge, ni kuunganishe na kundi la vijana, muendelee na ujambazi, kwa sababu theoretically nilikuwa jambazi tayari wakati huo,
Ndio. Sawa. Ukiwa na kina yale mafunzo.
kinadharia yale mafunzo nilikuwa nayapata, nilikuwa jambazi tayari, lakini practically nilikuwa sijaingia kazini kwa maana ya vitendo.
Sawa. Yeah. Sawa.
Walikuwa wananipeleka mara moja moja tu katika baadhi ya matukio, lakini nilikuwa sitoki ndani ya gari.
Uko ndani.
Basi ndio akaniambia chagua, uingie katika ujambazi ama urudi kwenu Tanzania haraka, chagua moja.
Option mbili, chagua moja.
Maana kimasomo ndio hivyo tena, sina uwezo wa kuendelea kukulipia ada.
Ndio.
Kwanza walimu wako nilikuwa nawalipa hela nyingi, kwa sababu wewe ni Mtanzania, hujapata bado uraia wa kukaa humu nchini.
Okay. Alikuwa na hela ziada, alikuwa anailipa ili mambo yasiwe mengi.
Kwa walimu ya maneno yasiwe mengi.
Sawa.
Nikikumbuka mabulungutu waliokuwa nagawana bwana, natamani kumwambia nitabaki Uganda niendelee na ujambazi.
Ndio.
Lakini sasa nikiangalia huu mguu ambao umebaki kipande, yani nauangalia huu mguu, naangalia na wakwangu, najiambia siku moja na huu utafanana na huu.
Mguu wake. Okay.
Ujasiri kwa kweli wa kuingia katika ujambazi ukanikosa kwa wakati huo.
Okay.
Nikamwambia mzee, bora nirudi nyumbani. Akatabasamu kidogo, yeye alichukulia kwamba nimeogopa. Akatabasamu kidogo, akaniambia okay. Akanipa Yule dereva yule anipeleke mahali fulani, nipate cheki, niende benki, nichukue hela ya nauli kunirudisha nyumbani.
Ndio. Sawa.
Kweli nikapata hela nzuri sana tu, kaenda mpakani nikaibadilisha, nikarudi mpaka nyumbani Kigoma.
Sawa. Kabla haujarudi nyumbani Kigoma, wakati umemkuta pale hospitali na ulipoanza kumuuliza huyu dereva wakati umeenda kufanya lile tukio, kuna kitu pale ulitaka kukizungumza, ila ni kama ukaanza kutolea mfano, nikiwa na maana ya kuna tukio lile lilotendeka lile lililopelekea yeye kufanyaje?
Kukatwa mguu.
Sasa yeah.
Yes, iko hivi. Dereva alinisimulia namna ajali iliyompata mpaka wakamkata mguu.
Ndio. Sawa.
Walikwenda kufanya jaribio la wizi usiku ule.
Sawa.
Sasa mobu ya wananchi wenye hasira kali wakawahi, wakashtukia plani yao, wakawakimbiza
Ndio.
majambazi, wakakimbia, wakaingia kwenye gari, yeye wakamwacha,
Ndio. Wakawahi, wakazingatia kanuni.
wakazingatia kanuni,
Kama mmoja amebaki.
wengine tuondoke, na afadhali kama ni kufa waue mmoja, lakini wengine tupone, na wakimweka hai tutatafuta namna ya kumwokoa.
Aha. Sawa. Okay. Okay.
Sasa wale watu walipomulika usoni wale wananchi wenye hasira kali, sasa baada ya kumteka yuko chini ya ulinzi,
Ndio.
walipomulika usoni wakakuta ni mtu mheshimiwa sana kwenye dini, kwenye moja kati ya dini kubwa tunazoziheshimu, lakini sihitaji
Kwenye dini? Kwa kule Uganda. Kwa kule Uganda.
kule kule Uganda.
Sawa.
Ni mmoja mwenye, yani alikuwa ni mtu mwenye heshima kubwa sana katika moja kati ya dini kubwa ambazo zimeenea dunia nzima.
Ndio. Sawa.
Kaambia bwana, yani hivi ndivyo unavyotufanyia mheshimiwa kabisa kama wewe, mwenye dini iliyotukuka. Kumbe na wewe bwana, sisi tungekuua, lakini badala yake bwana, kwa sababu ya heshima yako tu tunakata mguu.
Okay.
Hatutakuua, ila badala yake tutakukata mguu. E bwana, wakamkata nchi mbili kutoka kwenye goti kushuka chini, wakakata kwa shoka hapa kutoka kwenye goti kuteremka chini, wakakata kwa shoka bila sindano ya ganzi,
Wakatenganisha au ikawaje?
wakatenganisha kipande wakaenda nacho. Walikwenda kuifanyia nini hata sijui.
Heshima.
Akasema hii ni kwa heshima yako bwana, lakini usingekuwa wewe, usingekuwa heshima hiyo, hapa tulikuwa tunakusambaza kichwa mapema.
Mapema sana.
Kwa akakata mguu akaondoka nao.
Yeah.
Sasa alipoondoka pale wakabakia watu wachache,
Sawa.
majambazi wenzake sasa wakavamia lile eneo, huku anapiga risasi hewani kama onyo kwa yeyote atakayewafuata.
Ndio. Sawa.
Wakambeba yule bwana kama mwewe anavyonyakua kifaranga, wakaondoka naye, ndio moja kwa moja mpaka pale kwenye hospitali bubu ile nilipomkuta.
Okay. Sawa. Kwa umesema ni mara kadhaa iliwahi kutokea, hawajawahi, waliwahi kukupeleka maeneo ya matukio ila ukiwa ndani ya gari.
Yes, nikiwa bila kutoka ndani ya gari.
Ilikuwaje hata kwenye tukio moja au mbili?
Nilikwenda kwenye matukio kama matatu mane hivi.
Yeah.
Wao wanatoka,
Ndio.
bunduki zinapigwa kule, lakini huwezi kusikia kwa sababu wanatumia viwambo.
Wanatumia?
Viwambo. Kiwambo ni kifaa maalum cha kuzuia mlio wa bunduki isisikike.
Oh, sawa.
Kwa mimi nilikuwa tu ninabaki na dereva hapa, sote tumo ndani ya gari.
Ila hao walikuwa wakali hao. Wanatumia kabisa hizo nani za kutoa sauti.
Mimi nakwambia majambazi sio kitu cha mchezo.
Yao kule ndio walikuwa majambazi. Ehe.
Tunahama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine.
Yeah.
Wanakuja, wanaingia, lakini wanakuja kwa staili ambayo ni very exceptional. Mahali alipokanyaga huwezi kuamini kwamba amekanyaga mtu.
Yeah. Okay.
Utadhani amekanyaga paka au kitu kama hicho.
Hawachi ushahidi.
Eh?
Hawachi ushahidi, yani alama.
Hawachi ushahidi.
Yeah.
Alafu wakati huo wanaonekana macho tu.
Sawa.
Wakati wa kwenda wanaweza kwenda wakiwa kawaida.
Sawa.
Ujambazi kwa kawaida, nyumba ya mtu binafsi inavamiwa na majambazi watano.
Nyumba ya mtu binafsi. Okay.
Ila jambazi mmoja anakuwa dereva, wanne ndio wanafanya shughuli hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo katika mara zote ambazo walinichukua nilikuwa nakwenda kwenye uvamizi wa majumba, sio kwenye taasisi kubwa za kibenki, za kifedha kama benki au junction ya madini.
Ah, sawa. Sawa.
Hizo ni hatari, ni sehemu hatari sana.
Hizo?
Kwa hiyo walikuwa hawajawahi kunipeleka kule.
Sawa.
Kwa wanakuja wanaingia, tunaondoka zetu. Lakini kwa nashangaa
Mm.
mwendo tulikuwa tunautumia,
Yeah.
yani watu wanaingia ndani ya gari na gari na kwenda. Kuna sehemu ambazo watu wanaruka kutoka ndani ya gari kabla haijasimama.
Ah, mapema.
Mpaka najiuliza, hii hao watu wamekula roho gani hawa? Basi maisha yalikuwa namna hiyo. Nikatoka Uganda, mimi nikarudi mpaka Kigoma,
Sawa. Mm. Sawa.
nikakuta kuna matangazo ya jeshi, wanatakiwa vijana kujiunga na jeshi.
Okay. Sawa.
Nika apply. Ina maana sikukaa nyumbani muda mrefu.
Ah, sawa.
Nika apply jeshi.
Ndio.
Kumbe nyumbani watu walishalia, walijua nimeshakufa ama kwa kuwa nilikuwa na tabia labda walidhani nimerudia ile tabia ya utoto wa kwenda porini, maana hawakupata habari zangu tena.
Ah. Wakaweka matanga sijui msiba.
Ila tu alikuja kupozwa na mtu mmoja aliniona Bukoba,
Ah, sawa.
ambaye alikuwa ananifahamu na ni mtu wa nyumbani kwetu.
Okay, sawa.
Nimemuona bwana
Ndio.
anafanya mambo ya mazingaombwe.
Kipindi kile kabla hujaenda Uganda.
Sasa watu walijua kwamba niliondoka na yule mwanamichezo, wakajua niko naye.
Ah, sawa. Okay, sawa.
Kwa hiyo wakawa wamepoa mioyo, wakajua kwamba niko hai.
Aha.
Basi nimerudi mpaka nyumbani, watu wakanishangilia pale, wakanipokea na nini, lakini hawajui nimeshalishwa roho nyingine, nimebadilika.
Umebadilika. Sawa.
Basi ukatokea matangazo ya watu wanataka kujiunga na jeshi.
Ndio.
Nika apply, nikaingia jeshini.
Ndio.
Wakati huo jeshi walikuwa hawaangalii vyeti vya masomo, walikuwa wanaangalia afya ya mtu.
Sawa. Mm.
Wanaangalia kwanza, cha kwanza ni afya, urefu
Sawa. Sawa.
na kadi ya umoja wa vijana.
Umoja wa vijana wa nini?
Umoja wa vijana wakati ilikuwa inaitwa umoja wa vijana tu, maanake vyama vingi vilikuwa bado.
Okay. Ah, sawa. Ilikuwa utaifa, vijana kuhusiana na taifa zima, sio vyama vya siasa. Sawa.
Sasa hivi inaitwa chama Umoja wa Vijana wa CCM.
Sawa. Nafikiri kila chama kina huo utaratibu kwa sasa. Vijana wa CCM, Chadema nini? Umoja umoja upo kwenye.
Sasa wakati ule kulikuwa hakuna Chadema wala nini, ilikuwa ni CCM tu.
Oh, sawa.
Kwa hivi ni umoja wa vijana basi.
Okay, sawa.
Nikakata kadi pale haraka haraka, nikapimwa afya na nini na ukakamavu wangu na nini na Kiingereza kidogo pale na nini.
Mm. Yeah. Yuko vizuri huyu.
Hii jembe iko sawa,
Tumchukue.
moja kwa moja
Ehe.
nikaingia jeshini.
Ndio.
Nimekaa jeshini, nilianzia Bulombora pale kwetu.
Mm. Sawa.
Baada ya pale nikahamishiwa Makutupora Dodoma.
Okay.
Sasa nikawa askari.
Okay.
Wakati fulani tulikuwa kwenye mafunzo ya vita porini, nikiwa kwenye kozi ya uongozi mdogo, kule wenyewe wanaita Junior Leaders Course, JLC,
Ndio. Okay. Okay. Sawa.
ambao ukimaliza hiyo wewe ndio unawapokea kuruta watakaoingia, kuwatoa ushamba wa vijijini wa uraiani huo, ili wawe askari halisi.
Wapya. Mm. Ehe.
Naambia wewe, hebu nenda kaibe mfuko, kaibe mzigo wa kuni pale,
Eh.
ole wako ukamatwe.
Okay.
Utahenyeshwa huko utakakokamatwa, na ukija hapa na kuonyesha tena. Kwa kwenda kuiba mzigo wa kuni, tawanyika.
Eh.
Unakwenda kuiba.
Watu wanakimbia kwetu. Wanakimbia wanaenda kufanya kazi. Eh.
Unaona unaiba mzigo wa kuni unauleta paka hapa.
Okay, sawa.
Kweli ukifanikiwa kuufikisha, Yani ndio eti ndio unapanda cheo, yani unapanda renki ndani ya moyo wa huyo afande.
Ah, sawa. Unakubalika.
Unakubalika.
Okay, sawa.
Lakini kuleta mzigo unaufikisha mpaka pale, huyu afande anasema, anamuita afande mwenzake wa ile kompania ambayo amekwenda kuiba. Anambia afande fulani, afande, hebu mkuu angalia bwana. Walikuwa naitana wakuu wenyewe wale.
Sawa sawa.
Huyu ameiba mzigo bwana. Nimemkamata mwizi wako huyu hapa ameiba mzigo pale. Kwa hiyo unaingia katika hangare hangare, unahenyeshwa hapo, unapelekwa kota gadi. Wakati huyu ndo amekutuma ukaibe.
Ndio.
Alafu anawaambia wale ulioiba kwao kwamba mwizi wenu huyu hapa ameiba, nimemkamata.
Kwa hiyo ni mazoezi zoezi.
Ni sehemu ya kukukomaza kijeshi.
Okay. Okay.
Ukiibiwa mestin, chombo cha chakula, ukiibiwa unaambiwa nenda kaibe.
Yeah.
Na wewe
Aha.
kuiba sio dhambi hapa, dhambi ni kukamatwa.
Okay.
Naambiwa vitu kama hivyo.
Okay.
Yani hangre hangre. Basi nikaingia jeshini nikiwa junior leaders course pale, tukaenda kwenye field craft ya porini.
Sawa. Ndio.
Sasa kule porini mafunzo yalichukua kama siku 3 hivi. Alikuwapo kamanda mmoja pale, mkuu wa kikosi cha jeshi wakati huo pale Makutupora, alikuwa anaitwa nani? Kanali Mjengwa.
Okay.
Alikuwa anaitwa Kanali Mjengwa. Wakati mnaripoti pale, kanali alikuwa amekwenda kuongeza elimu.
Okay.
Tukamkuta Meja Lianga akiwa ndio mkuu, alikuwa akiwa ndio mkuu wa kikosi pale.
Aha. Sawa sawa.
Lakini alikuwa kwenye maandalizi ya kwenda kupata uluteni kanali.
Sawa.
Maana luteni kanali anakuwa na ngao moja na nyota.
Sawa.
Ngao moja ni meja.
Okay.
Akimwongezea nyota hapo anakuwa ni luteni kanali.
Sawa.
Akiongezea nyota ya pili anakuwa ni kanali kamili.
Aha.
Sasa bwana ndo alikuwa mkuu wa kikosi pale.
Ndio.
Tukaenda kwenye mafunzo. Mimi kusema ukweli sikurudi kikosini.
Au kurudi.
Baada ya mafunzo yale tumehenyeshwa sana.
Ah, okay. Siku tatu.
Siku 3 mbaya zikaongezwa, akaletewa taarifa ongeza zingine, hawajaiva hao.
Yeah. Yeah. Okay.
Mnakimbizwa milimani usiku, yani mtu akizimia anakuwa daraja la kukanyagwa.
Okay.
Huko uraiani mtu akizimia ndo watu wanampepea pepea. Kule ukizimia ndo watu wanakukanyaga sawa sawa,
Ni mafunzo ya kuwakomaza.
ya kuwakomaza.
Okay.
Tukarudi kikosini. Afande akasema, anamwambia sasa afande wetu, hakuna hata mmoja anayechechemea, hakuna hata aliyevunjika mguu, rudisha siku zingine 3.
Okay. Yeah. Okay.
I say hizo 3 sasa za awamu ya pili,
Ndio.
mimi sikurudi kikosini.
Okay.
Badala yake nikaingia kijijini. Kulikuwa na kijiji kimoja kinaitwa Mzakwe pale karibu na kambi ya Makutupora.
Mlitorokaje? Kwani kuna hamna amko kwenye uangalizi?
Mnakuwa na sasa kuna vipindi ambavyo mnachaji, yani kila mmoja anakuwa amejificha, afande hawezi kuwa na watu wote kwa wakati mmoja.
Ah.
Kule mnakuwa kama mko vitani kamili.
Ah, sawa. Mnakuwa mko wengi.
Lakini nilikuwa na hesabu siku kwa sababu kule imetamkwa siku 3 na mimi nasikia.
Eh.
Nikajongo. Hata hivyo kutoroka, ukiamua kutoroka unatoroka tu.
Okay.
Nikajongo, lakini nina silaha. Nikaingia kwenye kambi ya raia kwenye kijiji cha Mzakwe.
Kijiji. Eh. Aha.
Kule Wagogo wana nyumba za tembe zile, hata Singida wanazo.
Dodoma hiyo. Dodoma hiyo.
Dodoma hata Singida zipo, na hata baadhi ya vijiji vya mkoa wa Shinyanga kuna nyumba za tembe ambazo zinajengwa kwa udongo chini mpaka juu.
Eh. Eh, sawa sawa.
Sasa Dodoma
Tuendelee.
ya, narudia tena,
Eh.
wazazi tengenezeni wanandoa, amin. Sorry, wanandoa, tengenezeni ndoa zenu ziwe na ladha ya maziwa na asali jamani.
Amen. Amen.
Na njia pekee ya kutengeneza ndoa ili iwe na ladha ya maziwa na asali kwa kweli ni kumkubali Kristo tu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu katika ndoa yenu.
Amen.
Kwa sababu ndoa inapopoteza amani, kuna uwezekano mkubwa wa kuzalisha watoto wa mitaani.
Na wale watoto wa mitaani baadaye wanakuwa vijana wa mitaani ambapo hawataweza kuendelea kuomba, badala yake wanaingia katika makundi ya unyang'anyi.
Sawa sawa.
Sasa huyu Black September, narudia tena kusema kwamba ametokana na hali hiyo. Ni zao la ndoa mbovu.
Sawa.
Baba na mama yake Black September walikuwa na migogoro isiyoisha. Kisa ni huyu huyu mtoto.
Okay.
Baba anasema sio wa kwake, mama anasema ni wa kwako. Baba na wakati huo haya masuala ya DNA nadhani ilikuwa bado hayajawa sana.
Yeah. Kupima DNA.
Mambo ya kupima ili kujiridhisha.
Okay, sawa.
Ilifika mahali baada ya mtoto kijana huyu alikatiza masomo darasa la 5.
Okay.
Baba alikuwa hamshughulikii kwa lolote, ni jitihada za mama kuhakikisha mtoto anasoma.
Okay.
Akienda nyumbani ni magomvi, mama anapigwa, na mama akipigwa anazira kupika, mtoto analala na njaa.
Okay.
Akaishia mitaani. Sasa baadaye ndo alipokuwa mtu mkubwa, amekuwa sasa hawezi kuendelea kuomba, ndo akaingia katika unyang'anyi.
Okay.
Ndio hapo tulipokutana. Mimi ni askari,
Yeah.
yeye ni mwizi, mnyang'anyi, mhalifu wa kunyang'anya.
Wa mtaani. Sawa.
Mimi nikiwa askari, lakini ambaye ndani yangu kuna spirit ya ujambazi.
Okay.
Banditry spirit ilikuwa ndani yangu.
Yeah.
Kule nilikataa kujiunga na ujambazi kule Uganda kwa sababu ya hofu tu, baada ya kuona ule mguu mchana asubuhi jana nilimuona akiwa mzima, lakini tofauti ya masaa tu tayari mguu umebaki kipande na jeraha bado bichi.
Ndio. Yeah.
Hicho tu ndo kilinitia hofu, nikaogopa kujiunga na ujambazi nikiwa kule. Lakini ile roho tayari ilikuwa imeshajiingiza ndani.
Ilishapandikizwa.
Sasa yule bwana akaniona niko full equipped, na helmet, nina bunduki, nina nini.
Ndio. Ndio.
Akanitonya kitu fulani.
Okay.
Akaniambia, oya blaza, kuna gari iko Arusha.
Okay.
No, iko Dodoma mjini.
Iko Dodoma.
Inanunua wine, hii pombe ya zabibu, tayari kupeleka Arusha.
Okay.
Ina mipesa kibao.
Nyingi.
Sasa jamaa unasemaje? Kwa kuwa wewe na mashine hapo, tuifanyie kazi. Unajua ninyi askari hamna mishahara nyinyi. Hamna mishahara mikubwa.
Anakushawishi.
Ananishawishi. Sasa kwa sababu hiyo roho imo ndani yangu, nikamwambia kwani tabu iko wapi?
Yeah.
Itarudi muda gani? Hizi bwana huwa zinapita hapa majira ya jioni.
So.
Majira ya jioni ili kukwepa traffic wasiwasumbue. Nikamwambia basi hiyo ndogo hiyo. Tukabana mahala fulani tunataka kupiga ambush.
So.
Ambush ni uvamizi wa yani ni kama vile uvamizi lakini wa silaha
Okay.
ambao unaweza kufanyika mahali popote kwa wakati wowote
Sawa sawa.
na unafanyika nje ya mji.
Oh, sawa.
Kweli gari ile ikapita pale. Maana jamani,
Mida ile ile aliyokuambia.
no, baada ya muda ikapita pale. Sasa bwana alikuwa ameifuatilia, lakini alikuwa hana company. Company aliyokuwa nayo walikuwa wametengana, wamepart.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Aliponiona mimi kwa kuwa nina mashine, amepata company kubwa
Ndio. Ni zaidi ya yule.
zaidi ya wale watu waliokuwa nao, maana wote walikuwa hawana bunduki.
Okay, sawa.
Sasa kweli gari ilipokuja pale, mimi nilisimama katikati ya barabara.
Usiku.
Ilikuwa ni jioni.
Jioni.
Jioni sana, jua linaelekea kuzama.
Okay.
Sikuwa na nguo za jeshi la polisi, lakini nimevaa combat za kijeshi.
Okay. Okay.
Ila kwa sababu ilikuwa ni eneo sio mbali kutoka jeshini, nikasimama kumsimamisha
Yeah. Kama askari tu wa kawaida.
kama askari wa kawaida.
Okay.
Aliposimama sisi hatukupoteza muda.
Sawa.
Black September kavamia nyuma, mimi nikavamia mbele kwa dereva ili asiondoe gari.
Okay. Okay.
Lengo letu ni kuchukua pesa.
Sawa.
Makuli waliokuwa nyuma wote wakakimbia. Kumbe tume wrong target. Amini, yani niseme ile action yetu tume wrong kwa sababu hela zimebaki kiwandani. Hapa wana mali.
Wana mzigo.
Hapo ndipo nilipopasua kichwa cha mtu kwa mara ya kwanza.
Okay.
Najua clip hii itasikika na polisi, najua itasikika na watu gani, lakini nasema hapo ndipo nilipopasua kichwa cha mtu kwa mara ya kwanza.
Yeah. Na pia hichi kipindi ni kipindi ambacho tunaeleza historia za maisha ya nyuma.
Yes.
Unajua, kwa mfano watu kama nyinyi mnavyokuwa mnaelezea vitu kama hivi, ni sehemu ambayo kwanza mtu ambaye anataka kuingia huko hawezi kuingia kwa sababu wanajua kuna madhara ambayo watu wanafanyaje, wanayapata. Kwa hiyo ni sehemu ya kuelimisha jamii kwamba vijana ambaye anatamani kuingia huko, mwisho wa kila jambazi, hakuna jambazi mwenye mwisho mzuri,
Hakuna jambazi mwenye mzuri.
hayupo dunia nzima, labda.
Exactly. Labda aishie kwa Yesu. Akiokoka na kujisalimisha kwa Yesu atamaliza vizuri, lakini vinginevyo wote wanamaliza vibaya.
Amen, amen. Kabisa kabisa.
Uko sahihi.
Okay.
Basi
Ilikuwaje sasa pale huyu ambaye ilibidi umpige risasi, ilikuwaje?
sikumpiga risasi. Sikumpiga risasi.
Okay.
Nilitumia tu zana zilizokuwa hapo. Nilitumia bunduki. Sikuwa na kiwambo. Ningeachia risasi manake ingesikika.
Sawa.
Na habari zingefika mbali. Jeshini ingefika habari.
Okay.
Unaona?
Ndio, ndio.
Mimi nilimbomoa kichwa tu kwa kutumia zana zingine.
Okay, sawa.
Huku na mwili wake unarukaruka huku natafuta fedha ndani ya mifuko.
Kwenye mifuko yake.
Lakini hakuwa na fedha nyingi kwa sababu zote wameacha huko. Labda alikuwa ameacha hela tu kidogo tu ya kula njiani.
Sawa.
Tukagawana na Black September. Sasa mimi nikaogopa kurudi jeshini.
Sawa.
Ndipo nikatoroka jeshi moja kwa moja.
Okay. Okay.
Sasa kuhusu bunduki, nikasema hii bunduki naifanyaje?
Maana ni hatari hiyo.
Ni hatari, ni mali, nampa huyu akikamatwa.
Ni mali ya serikali.
Maana nilimgrade, nilipomwangalia level yake ilikuwa ndogo bado. Ni wale ambao wanaweza kapata mateso kidogo akaropoka maneno mengi.
Sawa. Sawa. Okay.
Kwanza nikapitisha kumwachia,
Okay.
lakini baadaye Machale akanicheza, nikarudi tena nikamtafuta, nikampata, nikamwambia hebu nipatie ile mashine.
Okay.
Nikaenda usiku kwa kutambaa mpaka kwenye chumba cha mlinzi
Okay.
kwenye mpaka wa kambi.
Okay.
Mpakani kuna walinzi wanapeana zamu shift kulinda.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Nikaenda nikakabidhi, nikaweka ile, sikumkabidhi, lakini nililaza ile bunduki pale kwenye kambi, kwenye jengo la kambi bila kuonekana.
Yeah.
Hizo ni mbinu za medani tumejifunza.
Okay, sawa.
Nikatoka kiaina, nikapotea.
Okay.
Ndivyo nilivyotoroka jeshi. Mahali penye majani yanayoishia magotini, natambaa nateleza kama nyoka,
Yeah. Na hakuna anayekuona.
hakuna anayeniona.
Okay.
Majani yanafika kiunoni na kwenda kwa kuinama kama mbwa.
Majani huku juu mtu hawezi kuona labda anacheza cheza.
Sio rahisi. Akiona anacheza cheza, anaweza kuona anacheza cheza kwa kweli, kwa sababu napita katika majani,
Okay, okay.
lakini sio rahisi kuweza kunidhuru kwa sababu nakwenda kwa spidi hatari sana.
Sawa.
Sipitii barabarani. Hapo sasa naelekea Dodoma mjini, nimeamua kutoroka jeshi.
Okay.
Naelekea Dodoma mjini, nikapande treni kurudi Kigoma.
Njia zako ni za panya.
Njia za panya.
Sawa.
Njiani nikavamia mtu mmoja maskini, sijui alikuwa ametoka wapi.
Okay.
Nikamvamia pale, nikazungusha shingo, sikumnyonga, nilizungusha tu shingo, nadhani sielewi kama alipata nani chochote, tatizo lolote, athari yoyote katika uti wa mgongo, sijui.
Ndio. Okay.